Rukwa ile, waiona Rukwa ile. Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga. Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga.
Mimi kwa jina naitwa Edfonce Joakim Kanoni, ni mdau wa shughuli za maendeleo katika Ziwa Tanganyika. Tuna changamoto ya kufunga Ziwa Tanganyika ambayo kiuhalisia imeathiri sana mfumo na shughuli za maendeleo katika Ziwa Tanganyika. Hususan mimi mwenyewe ambaye namiliki kiwanda cha samaki ambacho kinaitwa Tanganyika Fresh Fish Company Limited. Kwa maana hiyo, serikali haijatushirikisha au haijatoa elimu juu ya upumzishaji wa Ziwa Tanganyika na mbadala wake kwa baada ya kufunga Ziwa Tanganyika, mbadala wake wa wananchi wa Ziwa Tanganyika utakuwa namna gani? Huenda au serikali ina nia njema, lakini hatujapata elimu ya kutosha kwamba faida za kufunga au kupumzisha Ziwa Tanganyika na athari za kuendelea kuwa na uvuvi uliopo kwa sasa. Lakini mimi kama mtu ambaye nimebobea kwenye shughuli za uvuvi kwa muda mrefu, naona serikali kuna sehemu iko sawa na kuna sehemu imekosea, kwa sababu sisi ndio wadau wa shughuli za uvuvi na katika eneo hilo imeajiri watu wengi. Watu wengi kwa maana ya Zambia, lile ziwa tunashare na nchi nne kwa maana Zambia, Kongo, Burundi na Tanzania. Eneo kubwa ni Kongo, eneo linalofuata ni Tanzania, eneo linalofuata ni Burundi, sehemu ndogo inabaki kwa upande wa Zambia. Lakini kama sheria za kupumzisha Ziwa Tanganyika zilifikiwa na za kimataifa, ilitakiwa serikali kwanza iangalie namna ya kuboresha kwanza maisha ya wananchi, kwamba baada ya kufunga mbadala wao utakuwa ni nini, wataishi vipi, kwa sababu hawana shughuli nyingine zaidi ya uvuvi. Lakini pia kwa sababu haikutuhusisha, tumepata taarifa kwamba ziwa linafungwa kwa muda wa miezi mitatu. Mbadala wa wananchi utakuwa ni upi? Kwa maana kama litangaza mikopo, mikopo hatuna. Ukiuliza hakuna mwongozo mzuri ambao unaashiria kwamba mikopo tunaenda kuipata wapi, kuanzia mimi mwenyewe mwenye kampuni mpaka wale wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa maana hiyo, katika shughuli za uvuvi zinaajili kwanza maisha ya watu, lakini pia shughuli za elimu, lakini pia shughuli za afya. Lakini leo sasa kama wamefunga Ziwa Tanganyika na hakuna mbadala kwa wananchi, ina maana maisha yao yako hatarini. Moja, shughuli za matibabu zinategemea fedha. Kama mwananchi hawezi kuvua, ina maana hawezi kuwa na fedha, na akipata changamoto ya kuumwa au kuuguzi, ina maana hawezi kuwa na kipato kipato ambacho kitamruhusu au kuweza kupata matibabu. Pia wanafunzi leo wanaenda kufunga shule katika muhula wa mwezi wa sita wa nusu mwaka. Ina maana walio wengi hawatarudi shule kwa sababu watakuwa hawana uwezo, wazazi watakuwa hawana uwezo wa kipato wa kulipia zile gharama za kurudi shule. Ushauri, nilikuwa naiomba serikali kupitia taasisi, wizara za fedha, makampuni, mashirika mbalimbali waweze kuliangalia hili. Ushauri wangu ingekuwa ni mimi ndio serikali, kwa sababu serikali yetu ni sikivu, ingeweka utaratibu kabla ya kupumzisha ziwa mwaka 2024, kwa sababu mpango umeanza mwaka 2021. Ilitakiwa tuanze kupata fursa za mikopo ambayo itatuwezesha ule muda ambao ziwa linapumzisha tuendelee kujikimu na kuendelea kusimamia shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini sisi hiyo hakuna. Lakini pia upande wa kanda ya ziwa mikopo inaenda, mikopo imeenda, na hivyo vizimba ambavyo tayari sasa hivi imekuwa ni kama fursa upande wa serikali. Sisi upande wa wilaya ya Kalambo havijatufikia. Waliofikiwa na vizimba ni watu wa kanda ya ziwa, na wamepeleka vizimba kanda ya ziwa wakati kule ziwa halifungwi. Sasa sisi huku wanafunga na hakuna vizimba, ina maana sisi tunaishi vipi? Au sisi kwa maana sio wa Tanzania au hatuna haki ya kupata hiyo mikopo?
Kwamba samaki zizaane, ila kuna changamoto tumepata kama wakazi wa maeneo haya ya ziwani. Tukawa tunasomesha watoto wetu kwa kutegemea ziwa. Mama unachukua nani, pengine una mtaji mdogo, unaenda kule unalangua samaki, unakuja kuuza sokoni. Ukiuza zile samaki tunapata faida kidogo, inawasomesha watoto na nyingine inabaki pale nyumbani. Kwa hiyo changamoto kubwa, tumesumbuka kiukweli, kwa sababu tulikuwa tunategemea ziwa. Na hapo tulikuwa tunategemea kwamba ziwa likifungwa wanaweza akatuletea hata mbegu tupande tupate hata mboga za majani kwa miezi mitatu hiyo waliyosema, lakini mpaka sasa hatujapata chochote. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan atuone akina mama wenye kipato cha chini, tuone kama tutasomesha watoto wetu.